Niwakaribishe wanachama na mashabiki wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao mmeungana na sisi muda huu mubashara kabisa. Tuko hapa kwenye nyumba ya balozi wa Hispania, Mr. Jorge Moragas, lakini pia tumeambatana na rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Said. Tuko pia na mwakilishi wa ligi bora duniani La Liga, Mr. George, ambaye tuko naye hapa, lakini tuko naye pia Kennedy Musonda, mchezaji wa Young Africans. Liko jambo kubwa ambalo limetukutanisha hapa na muda si mfupi mtapata kulijua kwa utaratibu ambao utaongozwa na Mr. George ambaye ni mwakilishi wa La Liga. Tunashukuru pia waandishi wengine ambao wamefika hapa, Global TV na Mpenja TV, kwa kuungana na sisi muda huu kwa ajili ya tukio hili. Na kwa kuanza nimkaribishe Mr. George ambaye ni mwakilishi kutoka La Liga ambaye atatupa utambulisho kwa ufupi tu kwa nini tuko hapa na nini tumekuja kukifanya asubuhi hii hapa kwenye nyumba ya balozi wa Hispania. Mr. George, I invite you to give a short brief of what we are doing here.
Should I hold it?
Yes.
So good morning, everyone. Thanks very much for being here. My name is Jorge Gazapo. I'm the delegate of La Liga in Tanzania, Rwanda, and Burundi. And we are here today at the Spanish ambassador residence because we wanted to tell you a beautiful story that is behind all this scenario. And we wanted Yanga as one of the top clubs in Tanzania to take part in. So now the ambassador will tell you a bit more about this story, which is quite nice, and hopefully you love it.
Habari. Well, this is a very emotional moment and event, and I will tell you the shortest way as possible the story. The story is a young boy, 8 years old in Spain, who saw in the media, on TV, national TV, that this man, this good player, was playing in Zambia, in the Dynamo's team. He got the prize of the award of the best match player. And he was awarded with 5 boxes of eggs. And this young boy from Spain, who's a sportsman, sports boy, who saw it on TV, and he was impressed, and he thought it was unfair that such a good player with these records got that prize. Personally, I think that 5 boxes of eggs is not a bad price, taking it into account the situation nowadays. But the boy Lucas was a bit ashamed and thought it was unfair in comparison with, for instance, what happened the same day in Spain. Gavi is a very well-known football player in Spain. He plays in Barcelona and national team. He got this same award, but instead of that, he got a big prize, a cup, a trophy. So he was very sad, and he said, I think Kennedy deserves a better prize, a better award. He wrote to the embassy and asked to give you a letter explaining the story and giving to you his personal award he got as a hockey player, hockey field player, which is a small medal. And he asked me to get in touch with Yanga, this is such an important football team in Africa, maybe the top one in Tanzania. And that's why we are here. We got the medal, and I wanted to hand it in to you in presence of the president of Yanga, of course, who saw you, who hired you, and he's very happy because you're doing very well. He's doing very well. So that's the story that I wanted to share with you, and that's why we're here at the Spanish resident in Dar es Salaam. So thank you for coming, President of Yanga, of course, and Kennedy, one of the best players in Africa, playing here in Yanga, in Dar es Salaam in Tanzania. So that's the main reason of that event. So thank you All of you, asante sana.
Thank you. His Excellency, Mr. Ambassador, Mr. George, Kennedy and the media guys, asanteni sana kwa kuwa nasi asubuhi ya leo. Kama alivyoelezea Mheshimiwa Balozi wa Spain hapa Tanzania, lakini kama alivyoelezea mwakilishi wa La Liga hapa Tanzania, hafla hii ya leo ina stori moja fupi ya kijana wa miaka 8 ambaye anaishi ni kijana Mspain, anaishi Spain. Aliona kupitia vyombo vya habari vya kwao Kennedy Musonda akiwa ametambulishwa kama mchezaji bora wa mechi au man of the match, na akapewa zawadi ya ambayo yeye hakuifurahia hiyo zawadi. Na aliona same day Gavi, mchezaji wa Barcelona, akiwa ameshinda man of the match na akapewa award. Hakuona kama ni sawa, na aliona kama Musonda hakufanyiwa justice kwa zawadi aliyopewa ukilinganisha na trophy ambayo Gavi alipata siku hiyo. So kijana huyu wa miaka 8 ambaye anacheza hockey aliamua kutoa awadi yake au medali yake binafsi na kuituma nchini Tanzania. Alifanya jitihada kutafuta Kennedy yuko wapi, badala ya kuona amehama kutoka Zambia amekuja Tanzania, akawasiliana na ubalozi wa Tanzania, ubalozi wa Spain hapa Tanzania, na baada ya hapo ubalozi ukawasiliana na Young Africans, na baada ya sisi kuwasiliana nao tukakubali kuipokea awadi hiyo. So kijana huyu wa miaka 8 akaweza kuituma awadi hiyo kutoka Spain, ikapokelewa na ubalozi hapa Dar es Salaam, na ubalozi leo umeandaa hafla fupi ya kumkabidhi Kennedy Musonda awadi hiyo au medali hiyo inayotoka kwa kijana ambaye hakuwa amevutiwa na zawadi ambayo Kennedy Musonda alipata akiwa kama man of the match. So kama alivyosema Mheshimiwa Balozi, tumekutana hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kukabidhi medali hiyo inayokwenda kwa Kennedy Musonda inayotoka kwa kijana wa miaka 8 anayeishi Spain. Sisi kama Young Africans na kwa niaba pia ya mchezaji tunashukuru sana kwa jitihada hizi zilizofanywa. Kinaweza kuonekana ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana kwa watu ku appreciate jitihada za watu wengine, na tunampongeza sana huyo kijana, na kwa kipekee kabisa we take this opportunity to appreciate what you've done as embassy. You could have said no, I mean, this is not a bigger thing, but this means a lot to Kennedy Musonda, but means a lot to the football community in Africa as well. And we appreciate your effort. You've been looking for us and try to organize such an event so that Kennedy Musonda can receive the medal and make that 8 years boy happy again after the effort that he has done. So, Mr. Ambassador, we're ready to receive that. I'm sure there's a letter. So, wanahabari, kuna barua hapa imeandikwa na kijana huyo. Lakini pia kuna medali. Barua hii imeandikwa Kispanish.
That's the original letter,
So hiyo ni barua original, lakini ubalozi uliamua kuitafsiri kwenye lugha ya Kiingereza kwa ajili ya Kennedy kuweza kupata message ambayo kijana huyu ameitoa.
and this is courtesy translation.
Lakini pia kuna medali ambayo ilikuwa iko organized na huyo kijana, na yenyewe pia iko hapa, na Kennedy atakabidhiwa medali hiyo mbele yetu. Na kwa kipekee kabisa Young Africans pia tutatoa zawadi kwa kijana huyo kumwendea Kennedy Musonda.
Sorry, this is falling.
Lakini kwa kipekee kabisa nimkaribishe Ali aweze kuendesha shughuli hii.
Asante sana Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Na kama mnavyoona Kennedy Musonda amekabidhiwa medali yake ambayo imetoka Spain, na sio tu Spain, imetoka Spain kwenye mji wa Madrid. Kuna tofauti ujue kutoka Spain na kutoka Spain Madrid. Na hizi ni zawadi za Young Africans ambazo Rais wa Young Africans Engineer Hersi atamkabidhi. Hii ni zawadi ya kwanza ambayo inakwenda kwa mtoto ambaye ametuma hii zawadi. Ni jezi ya Kennedy Musonda ambayo anaitumia kwenye michuano ya kimataifa, jezi namba 25 ikiwa na jina la Kennedy Musonda nyuma. Ni jezi ambayo Musonda pia ameitoa kama zawadi kwa huyu kijana ambaye ameguswa na performance ya Musonda na akaamua kutuma zawadi yake leo. Lakini pia hii jezi hii ya kijani, jezi iliyoshika nafasi ya pili kwa ubora barani Afrika, Ni zawadi ya Young Africans kwenda kwa balozi wa Hispania, Mr. George ambaye anakabidhiwa hapa na rais wa Young Africans.
Thank you very much.
Na rais anamkaribisha rasmi sasa bwana balozi kujiunga na klabu ya Young Africans.
You put on. When you come for a big derby on this April, that we will invite you to be part of our guests for the big derby here against our rivals. Please put on this. And you're going to be happy.
Are you sure?
You're going to be happy for the results as well.
Okay, I'll try my best, but I think my Simba friends will be mad at me.
Inshallah. Yeah.
Anyway, I accept that, and I will wear that.
It's like, yeah. Thank you very much.
Thank you very much.
I appreciate. Okay. George, thank you very much. Thank you very much.
Thank you very much.
Hafla hii kama ambavyo aligusia President, hafla ambayo maalum kabisa kwa ubalozi wa Hispania kukabidhi zawadi ambayo imetoka Madrid, Hispania kwa ajili ya mchezaji Kennedy Musonda, ambaye huyu bwana mdogo alimtazama Musonda kwenye moja ya mechi wakati anacheza Power Dynamos na akaweza kuwa man of the match, lakini bwana mdogo aliona zawadi ambayo amekabidhiwa si zawadi ambayo inatosha kwa ubora ambao Musonda alionyesha siku hiyo. Na hapa tunaye Kennedy Musonda mwenyewe ambaye anatueleza furaha yake baada ya kupokea zawadi hii, na kama unaweza ukatusomea kidogo barua Musonda.
You can share.
Hard to do everything.
Firstly, I would like to thank Lucas Gomez. Gracias, Lucas Gomez, para todos. Yo soy muy contento. Yeah, this is a very humbling gesture for me. You know, when the whole egg issue happened, I think it went across Africa, and you know, sometimes you hear negative comments, but we thank God that something amazing as this has come out of a story that seemed to be like a bad story. And I think from the letter, it says, "Hello Kennedy, I am Lucas Gomez Usoz. I am sending you this letter because I have seen that Gavi has been given a trophy and you have been given 5 dozen eggs. It seemed unfair to me and it made me very sad. That is why I want to send you this medal, because you also deserve recognition. Regards, Lucas. I play hockey in Madrid." So thank you very much to the ambassador, to everyone that has made this possible. This is humbling for me and I'm really grateful. And I'll always keep this. It will be next to my Yanga medal
For this season, eh?
for this season.
Inshallah.
Yeah, thank you.
Yeah, thank you.
Thank you. Ni Kennedy Musonda huyo akitoa shukrani zake kwa kijana Lucas ambaye ametuma medali kama zawadi ya kile alichokifanya kule Zambia, lakini pia ni shukrani yake akiwa ametoa kwa ubalozi kwa kuweza kuorganize hafla hii, na ameona ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yake na kinapeleka ujumbe mkubwa kwa jamii kubwa ya mchezo wa mpira miguu barani Afrika. Lakini pia Musonda ameahidi kwamba ataituza medali hii sambamba na medali ambayo ataivaa ya ubingwa wa Young Africans msimu huu inshallah. Na kwa ukishia Musonda, msimu huu utavaa medali tatu. Hiyo utavaa medali ya ubingwa wa ligi na utavaa medali pia ya kombe la shirikisho inshallah. Kipekee kabisa tuwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekusanyika hapa. Tuwashukuru pia Azam TV ambao mmekwenda mubashara kwenye hafla hii. Tunachukua nafasi hii pia kuwakaribisha mashabiki na wanachama Young Africans kuja kwa wingi Benjamin Mkapa siku ya Jumapili, kwa sababu ndio mchezo ambao unashikilia hatima yetu kwa kiasi kikubwa kuelekea hatua robo fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kufikia hapo tunasema asante na hadi wakati mwingine.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.